Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu kupitia jina la Yesu, jina lililo hai. Kuna wakati nimekaa nikafikiria sana na kitu nikawa najifunza kwamba ushawahi kutana na watu ambao anasema ametoka kuzimu, anafundisha masomo, anasema nimetoka kuzimu, ana semina siku 8, anaelezea kuzimu kukoje, shetani ukoje, ana mapembe, shetani sijui nini. Nimekutana, kuna wengine wanasema kuna aina 30 za majini, aina 200 za majini, aina sijui. Ushawahi kutana na vitu kama hivyo? Utaelewa ni nonsense. Sisi Wakristo hatuhitaji tupate vitu vya kututishia ili kukuza imani yetu. Imani yetu sisi Wakristo haijengwi kwa kutishiwa. Imani yetu sisi inatokana na neno la Kristo. Ndio maana rafiki yake Ayubu alikuwa anamwambia Ayubu, mjue sana Mungu, Eluhi, Eluhi, kitu kama hicho. Alikuwa anamwambia Ayubu, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema atakavyokujia. Sisi kama Kristo, wa Kristo pia tunavyokuwa waamini, tuwekeze sana katika kumjua Mungu, sio mapepo, majini, aina 80 za majini ina confuse imani ya Ukristo. Ndio maana Yesu alivyofufuka katika wafu, the moment amekutana na wanafunzi wake, hakuanza kuwafundisha kwamba aisee, kuzimu kule nilikutana na shetani, kuzimu kule shetani ana 1 2 3, nilipambana, nimekutana na wafu. Yesu hakuwa na hivyo, aliwaambia tu, mmekumbuka nilichowaambia kwamba siku ya tatu nitafufuka. So hata wakina Paulo waliyaona maono, lakini walipotoka kwenye yale maono hawakusimulia kitu walichokutana nacho kule. So sisi sio kazi yetu kusimulia vitu ambavyo viko. Ndio maana mtu anaweza akafa anasema nilikufa nikafufuka, nimekutana na kitu 1 2 3. Yote hayo ni kufanya imani ya Ukristo. Sio lengo la Ukristo kufundishana hayo mambo, sio lengo ya Ukristo kutishana imani. Ndio maana watu wengine wanamwamini Kristo, msingi wa imani yao kama Wakristo umejengwa kwenye oga. Ametishiwa tishiwa, ametishiwa, kuna shetani, kuna mateso, nimekutana na nguvu za giza. Yaani hayo mambo ndo yamejaa kwenye ufahamu. The moment huyo anakuwa sio, Ukristo wake hauna msingi wowote, kwa sababu msingi wake umejawa kwenye nguvu za giza, uchawi, uganga, haupo katika Kristo Yesu. So sisi kazi yetu ni kuifundisha kweli ya Kristo, sio kwa sababu kuna aina 200 za mapepo, aina 200 za majini. Nothing katika imani ya Ukristo havina maana yoyote kufundisha watu aina za majini, aina za mapepo, aina za uchawi. Sio doctrine ya sisi wa Kristo. Doctrine yetu sisi wa Kristo ni Yesu Kristo kufufuka kwa ajili ya maisha yetu, kutukomboa katika dhambi, kutukomboa katika mateso. Hiyo ndiyo doctrine yetu kama Wakristo. So Biblia inazungumza ya kwamba hapatakuwa na uganga, hapatakuwa na uchawi juu ya Israeli. So wewe ni mtu mwema, hakuna chochote ambacho kitasimama juu yako, maana Kristo Yesu yupo upande wetu. Kwa hakuna nguvu ambazo zitasimama kwa ajili ya kututesa. Hakuna namna yoyote ambayo itaweza kusimama juu yako. Kwa hiyo hauna muda wa kufundishwa majini, mapepo. Wewe una muda wa kumjua sana Mungu. Jifunze kuhusu Mungu, jifunze usiku na mchana, wekeza kujua kuhusu neno la Kristo. Biblia inazungumza hivi ya kwamba nanyi mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Kinachoyaweka huru maisha yako ni ukweli tu. Kwa hiyo mtu yeyote aliyezungukwa na uongo hayuko huru na maisha yake. Mtu yeyote ambaye maisha yake yamejengwa na uongo, msingi wa maisha yake ni uongo, hana uhuru na maisha yake. Ndio maana Biblia inasema mtaifahamu kweli, lakini mkishaifahamu hiyo kweli, moja ya kitu unachokifanya na waweka huru. Kwa sifa mojawapo ya ukweli na kuweka huru. So the moment ambavyo unawekeza kwenye ufahamu wako kujua maana ya uchawi, kujua uganga, kujua aina 100 za majini, mapepo, unautesa moyo wako. Moyo wako unakuwa na stress, moyo wako unakuwa na maumivu. Kuna wakati mimi nimeokoka nikaona Ukristo ni mgumu sana, kwa sababu kuna aina ya kuvunja mapepo, kuvunja majini, sijui nini. Sio Kristo, sio meaning ya Ukristo. Kwa Mungu ametuita sisi kuishi neno lake, ndio ambalo linatuweka huru. So kupitia neno la Kristo sisi tunawekwa huru. Shalom.